Kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu. Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako. Ni asanti kwa kutuweka uhai siku ya leo. Tunakushukuru Mungu wetu. Tunakupa sifa Mungu wetu siku ya leo tukinapoanza ibada yetu. Tunaikabidhi mikononi mwako Mungu, kaweze kujidhihirisha mahala hapa katika jina la Yesu Kristo. Tunapoanza Mungu wetu, tunaomba uwepo wako kadhihirike Mungu wetu. Chochote tutakapofanya katika hii nyumba yako Bwana, kikalete sifa na utukufu kwa jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Wewe unaweza sifa zetu, wewe unaweza Yahweh, unaweza, unaweza Yahweh. Oh, unaweza. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu. We sing together. Tuliza mawimbi, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, pasua, wewe unapasua bahari, unatengeneza njia, haufananishwi na kitu kingine. Wewe si mwepesi, si mwepesi wa hasira, unaghariri Baba, haufananishwi. Wewe ni Mungu mwenye wivu, Mungu mwenye wivu, unatunza maagano, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Oh, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, pasua, pasua bahari, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni mtuliza mawimbi, haufananishwi na chochote kile wewe, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mwenye wivu, Mungu mwenye wivu, Mungu mwenye wivu, unatunza. Yes, Jesus, we worship your name, oh God. Tuimbe haufananishwi, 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 haujawahi fananishwa na kitu kingine. Haufananishwi,
Na zaidi ya yote neno lako limetukuka dhidi yako, ee Bwana. Na hivyo basi hata sisi tunakuheshimu asubuhi hii njema, tukikiri ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Wewe ambaye umeona heri tuishi siku hii ya leo, atupa nguvu na uwezo wa mwili ili tukawa mahali hapa. Sisi tunakushukuru sana kwa sababu Bwana umekaa nasi wiki mzima.
Pokea sifa na shukrani, e mwenye enzi. Uliona heri tusiwe watu waliokufa, lakini ukaona tukue hai, Mungu wa Israeli. Bwana, pia ukatupa kipawa cha wokovu. Tunakushukuru kwenda na kurudi. Ewe ni Bwana mtakatifu mwenye enzi, umekaa na sisi nyumbani zetu, maana wewe ni mtakatifu. Bwana, umetuponya wagonjwa wetu tuliokuwa tunaona hatuna nguvu tena Bwana, lakini tulipokutumainia umewaguza na ukawapona walio Bwana bado kupona. Tunakungojea sana wewe Mungu wa miungu, katika jina la Yesu Kristo. Sasa sisi hapa ambao tumejileta, ukatusukuma unatufikisha mahali hapa, ingawa umetutenda makuu vile, sisi Baba tumekukosea katika hali zote, hatujatenda mema. Na Biblia inazidi kutuambia ya kwamba sisi ni wakosefu, na Bwana tukisema kwamba hatujakosea jambo lile lolote, akuita mdanganyifu. Basi siku hii ya leo kwa unyenyekevu mwingi sana Bwana, tazama kiti chako cha enzi ili uturehemu, e Mungu wa mbinguni. Tuhurumie sasa hivi, e Bwana wa mbinguni. Tukubali ingawa tuliingia hapa kwako na ni mahali tuwafahamu ya kwamba unaweza ukatumalizia. Damu ya utakaso ndio tunaiclaim katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tumefunja amri zako 10, hatujazifuata zote, hatujafuata Waefeso 6 kama watoto. Basi sisi twahitaji kurehemiwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tutayarishe kwa sababu ya kurudi kwako, e Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Wasamehe wamama walio mahali hapa Bwana, wasamehe wanaume, kumbuka wasichana na vijana Bwana, kumbuka watoto wadogo Bwana. Sisi zote turehemu Bwana, maana una nguvu na neno lako lasema tutakapokuita utaitika. Twasimama na neno lako la Isaya ya kwamba hata kama dhambi zetu ziko aje, utatusamehea Bwana wa mbinguni. Turehemu Bwana, tuhurumie mtakatifu mwenye enzi. Sisi ambao husahau tunatimiza ambayo astahili atimizwe, lakini mambo ya utakatifu yanasahaulika. Tunakuita Bwana, utuhurumie asubuhi hii njema. Twajiweka miguuni mwako Bwana, tunapoileta taifa letu mikononi mwako. Kumbuka taifa letu na uongozi ulioko katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka kanisa lako uliokomboa na damu ya mwanao Yesu Kristo, ambapo watu wote wamekusanyika siku hii ya leo. Usikubali watu watoke bila kufahamu Bwana maksudi yako ya siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hivyo tunawainua wote ambao watasimama kwa madhabahu kuhubiri neno lako Bwana, pamoja na mchungaji wetu siku hii ya leo kwako. Bwana, watumie kadri na mapenzi yako, na wote watakaoketi kusikiliza katika hizi hema ulizitengenezea, tukubali sauti yako na ili tukufuate katika jina lako takatifu. Hivi sasa katika mamlaka ambayo umetupa, basi tunakataa nguvu za kishetani ambazo zimezoea kuingia kanisani, ambazo zimezoea kujileta kutoka barabarani. Katika jina la Yesu Kristo tunazikataa heka heka zote za kelele, kuamka na kutoka, tunaukemea katika jina la Yesu Kristo. Na twahitaji uwepo wako Roho Mtakatifu na moto ambao huchoma katika jina la Yesu Kristo. Tunakuhitaji Mwokozi Yesu, pasipo neno lingine, pasipokuwa miungu mingine, kwa sababu yote haina nguvu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kama uishivyo milele, kumbuka wanafunzi ambao wanafanya mitihani ya darasa la 6, darasa la 8 na hata darasa kidato cha 4. Tunaweka mikononi mwako, uzidi kuwapa kukumbuka Bwana. Wapatie ujasiri Bwana, maana una nguvu. Wakiamkia hesabu siku ya leo, Kiingereza na uandishi, tunaweka mikononi mwako. Wasaidie Bwana, maana una nguvu tele. Tunaombea wanaoangalia mitihani hii, the invigilators and the supervisor.
Wafanye kazi kama vile ulivyowaita. Tunakataa na wizi na udanganyifu katika jina la Yesu Kristo, wakati huu wa mitihani, katika jina lako takatifu. Bwana, mbele yetu tumekuja wana watoto wa brigade Bwana, na officers na hata kanisa letu Bwana, naomba kwamba ukatutayarishe katika kazi yako. Wakati wa kufanyiwa kazi ukifika, tusaidie kukumbuka kwa nini umetuita katika jina lako takatifu. Tubariki zote, tutendee makubwa Bwana, tutendee ambayo tujataja, maana hili ni ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Salimia neiba yako, mwambie karibu katika ibada yetu ya siku ya leo. Wakati huu ni wakati wa kuabudu Mungu na sifa. Tutasikia wanalika wakimtukuza Mungu. Wanalika wakimaliza, tutafuatwa na Women's Guild. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa wanalika.
Njoo, njoo, ninakuita, nikaachana na ya dunia, nikaokoka, sikujua kuna uwezekano, oh, kuna uwezekano wa binadamu kuchoka, kuachana na njia zako na kupotoka. Kuna uwezekano wa binadamu kuchoka, ndiyo maana naomba nipe, nipe Baba, nipe Baba, nipe uvumilivu, nipe Baba, nipe uvumilivu, nisipotoke kwa njia zako, nipe uvumilivu, nipe Baba, nipe uvumilivu. Nilidhani nikifikisha miaka 22 nitakuwa na gari nzuri na nyumba nzuri na pengine bibi. Nilidhani nikifungua biashara Nairobi mjini nitapata wateja
wengi, nitapata faida nyingi.
Nimebaki na
alama ya mshangao akilini, kila siku kwa maombi nauliza, mbona mimi? Kuna uwezekano wa binadamu kuchoka, kuachana na njia zako na kupotoka. Kuna uwezekano wa binadamu kuchoka.
Ndiyo maana naomba nipe, nipe Baba, nipe Baba, nipe uvumilivu, nipe uvumilivu,
nipe uvumilivu, nisipotoke kwa njia zako,
nipe uvumilivu,
sisahau Baba,
nipe uvumilivu,
nipe uvumilivu,
nipe uvumilivu,
nipe uvumilivu,
nipe uvumilivu,
nisipotoke kwa njia zako, uvumilivu, nipe Baba, nipe uvumilivu.
Kuna uwezekano wa binadamu kuchoka, kuachana na njia zako na kupotoka. Kuna uwezekano Binadamu kuchoka. Kama unajua nasema ukweli, inua mikono na useme
Nipe uvumilivu, nipe Baba uvumilivu,
Nipe uvumilivu,
nipe Baba, nipe Baba,
nipe uvumilivu, nipe uvumilivu, nipe Baba, nipe uvumilivu.
Bwana asifiwe.
Kwamba katika ujana ndio kunakuwa na majaribu mengi, inakuja kama ni flood ya majaribio, kwa sababu ni wakati wa ule mtu anajifunza hili, experimentation ya hili, unamesikia hili na mengine. Kwa mfano, naona wengine walio mbele zako wanavuta sigara au wanafanya hili na lile jingine. Na ningependa na wewe ujue hii sigara wanaivuta kwa nini, kuna utamu gani wa sigara? Basi majaribu yanaingia pale. Mimi ningependa kuambia kwamba jambo ambalo naweza kukusaidia kusimama vyema ni kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi. Ukitegemea vile tunavyosema kwamba mimi ni kijana mzuri, mimi niko hivi, niko hivi, hutafaulu. Lakini ukiwa katika Yesu utafaulu. Mimi mwenyewe natoa ushuhuda, nasema nimeyaona hayo katika muda wa miaka 51 tangu nimpokee Kristo kama Bwana na Mwokozi. Yesu anaweza kuokoa, kudumisha na kutosheleza. Jesus is able to save, to keep and to satisfy. I wish you God's blessings katika maisha ya Kikristo. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunashukuru kwa ajili ya vijana hawa ambao wamekuja kanisa na tumeona wengine wengi miongoni mwao wanashiriki katika uongozi kanisani. Twashukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengine ambao hawangependa kuandamana na wazazi kuja kanisani, lakini hawa wanajua kwamba huu ufalme ni wetu sote, wazazi, vijana, watoto na watu wote. Katika ufalme wako Mungu wetu kuna nafasi kwa kila mmoja wetu. Twaomba uwabariki. Kuna wengine ambao watafanya mtihani, Mungu wetu twaomba baraka zako zinyeshe juu yao. Twaomba Mwenyezi Mungu wakati huu wengine wakiwa likizo, watoto wetu wote uwabariki. Twaomba Mungu wetu kwamba wale ambao wanatafuta nafasi ya kujifunza taaluma mbalimbali, Mungu wetu kwamba utawafungulia mlango. Kama kuna yeyote anayetafuta kazi, vivyo hivyo. Kama kuna wengine ambao wako katika college, katika university, uwabariki Mungu wetu. Lakini zaidi ya yote, uzidi kujifunua kwao, kila mmoja wao wakujue, wakupende zaidi na zaidi, ukiwa Bwana na Mwokozi. Hivyo ndivyo twawaombea, na ni katika Kristo Bwana na Mwokozi wetu tumeomba hayo. Amen. Amen.
Vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Alikimbia nyumbani, akapata kuambia wenzake vile maisha yalivyokuwa na Yesu. Alikimbia nyumbani, akapata kuambia wenzake vile maisha yalivyokuwa na Yesu. Msamaria alionja, akapata kutambua vile maisha yalivyo kuwa na Yesu moyoni. Bwana Yesu ni Mwokozi na ni Bwana wa mabwana, upendo wake Mwokozi kwetu sisi ni wa milele. Bwana Yesu ni Mwokozi na ni Bwana wa mabwana, upendo wake Mwokozi kwetu sisi ni wa milele. Msamaria alionja, akapata kutambua vile maisha yalivyo kuwa na Yesu moyoni. Msamaria alionja, akapata kutambua vile maisha yalivyo kuwa na Yesu moyoni. Vile maisha yalivyo kuwa na Yesu moyoni.
Anayewasomea naitwa Martin Njau, nimeokoka. Nafikiria sisi wote tuko hapo, kwa hivyo twende pamoja. Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenyu waitumikia ng'ambo ya mto, na huko Misri mkamtumikia yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayomtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenyu walimtumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambaye mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hiyo ndio neno la Mungu.
Somo letu la pili tunalipata katika kitabu cha Warumi 12 aya ya kwanza na ya pili, na nitasoma kwa uwezo wake Bwana. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hilo ndilo neno la Bwana, na jina la Bwana lizidi kutukuzwa.
Jina langu ni Charles Maingi na Yesu ni Bwana na Mwokozi. Nimekuwa pamoja na wengi wenu katika presbytery hii ilipokuwa inaitwa Nairobi East, baadaye nikaenda Nairobi North na ndiko niliko, na nimefurahi kwamba nimeweza kuja hapa siku ya leo tuweze kubarikiwa pamoja na Mungu wetu. Nilistaafu kama miaka 6 iliyopita, lakini kazi ya Bwana haishi, yaendelea. Bwana asifiwe. Amen. Leo tunazungumzia neno kwa Kiingereza compromise. Compromise ni kufanya nini? Ni kubadilisha msimamo, na hasa kutokana na nguvu inayotoka kwingineko. Kama umekuwa washikilia hili, lakini kuna wengine ambao walipinga, basi una compromise, unabadilisha msimamo huo wako ili pengine kuhepa adhabu ambayo inaweza kutoka kule, hasara, au pengine kuwapendeza wale ambao wanatoa msukumo huo. Hiyo ndiyo compromise. Na neno ambalo linatuongoza ni kutoka barua ya Paulo kwa Warumi sura ya 12 na mstari wa 2, Romans 12 verse 2, ambayo inatufundisha kwamba tusitekwe na mambo ya dunia, tusifuate mambo ya dunia, lakini tuwe watu ambao wabadilishwa daima katika roho zao na katika maisha yao na uwezo wa Mungu. Badala ya kufuata upepo unakokwenda, tufuate mapenzi yake Mungu. Hivyo ndivyo Paulo anavyotuambia hapo. Ningependa nianze na kwa kuwataja watu kadhaa katika Biblia ambao walibadilisha msimamo wao kutokana na sababu moja au nyingine. Nimesema sababu zinazotufanya tubadilishe msimamo wetu wa kiimani ni kwa sababu pengine tunataka kumpendeza mtu, au tunaogopa adhabu anayoweza kutupatia, au hasara fulani inayoweza kupatikana kutokana na kushikilia msimamo wako. Nitataja watu kadhaa. Kumbuka Adam. Adam na Hawa wamewekwa katika bustani ya Eden, na Adam ameondoka pengine kutembea katika bustani, akamwacha mke wake kwa muda. Aliporudi akapewa tunda, akaambiwa, mme wangu, hapa kuna tunda nzuri tamu sana. Akapokea, akala.
Na huku ajua kwamba Mungu kasema hilo tunda msithubutu kula matunda hilo, tunda hilo. Kwa hivyo alikuwa anajua, lakini alitaka pengine kumpendeza mke wake. My dear sweetheart, sugar, honey, namna hiyo. Kwa hivyo hataki kusema hapana, Mungu kasema. Akabadilisha msimamo wake, kala tunda. Huyu ni Adam. Kuna mtu mmoja ambaye alitufundisha, afisa mmoja wa Marekani, nafikiri alikuwa na cheo cha Assistant Secretary of State for African Affairs, Johan Carlson. Alitufundisha akatuambia, choices have consequences. Angalia, kutokana na vile ambavyo Adam alibadilisha msimamo na imani yake, akala tunda, akawa kwamba anakosa kumtii Mungu, basi consequence ni kwamba maisha hayakuwa sawa. Baada ya hapo wakatengana na Mungu. Kumbuka Abraham, mtu mzuri sana, twampenda. Amefanya mambo mengi katika Biblia ambayo twajifunza nayo katika imani yetu. Lakini kumbuka, siku moja anataka kuingia pamoja na mke wake Misri, na akaulizwa na wale maofisa pale kwenye lango au kwenye entrance point, na huyu mliye naye ni nani? Mwanamke mrembo. Alisema nini? Alisema ni dada yangu. Kwa nini? Aliogopa nikisema ni my wife, kwanza watanimalizia ili wamchukue. Kwa hivyo ni kama alikuwa anaashiria mke wake achukuliwe, aende. Compromise. Hata ni Mungu ambaye alimwonea huruma. Wakati huyo mwanamke alipochukuliwa akapelekwa kwa mfalme, Mungu alimwingilia mfalme. Mbona umemchukua mke wa mtu? Na mfalme akamuita Abraham akamwambia, mbona umeniachia mke wako? Nimesumbuliwa sana na Mungu. Pokea, chukua mke wako. Isipokuwa kwa kuingiliwa kwa Mungu, mkewe Sara angeenda. Kutozingatia msimamo, kusema huyu ni mke wangu, lolote litokealo na liwe, akabadilisha. Au Sara mwenyewe. Sara alijua Mungu alikuwa amesema, wewe na Abrahamu ingawaje mna umri mkubwa, nitawapa mtoto na mtakuwa wazazi wa kizazi na taifa kubwa. Lakini Sara baada ya kugoja muda mrefu kabadilisha imani hiyo. Akamwambiaje Abraham? Huyu ni mjakazi wetu, si umchukue mzae mtoto, na huyo mtoto nimpokee awe mtoto wetu, awe mtoto wangu. Anabadilisha. Badala ya kusimama pale Mungu alivyosema nitawapa mtoto, akaona kama muda umepita sana na pengine Mungu hatatimiza hilo, nimegoja kwa muda mrefu. Ni wangapi ambao tumegoja muda mrefu mpaka tunaanza kuwa na mawazo tofauti, badala ya kusema Mungu kasema itakuwa hivyo, maana Mungu hawezi kuwa mwongo. Akabadilisha, na kutokana na hilo akaleta shida kubwa sana katika familia ya Abrahamu. Mnajua kuanzia hapo nyumba ya Abrahamu hapakuwa na amani tena, kwa sababu choices have consequences. Au Musa. Musa ameambiwa na Mungu awaongoze watu wa Israeli kupitia jangwani ambako hamna mto, hamna visima na kuna kiu, joto jingi. Na akaambiwa na Mungu aenende mahali na ili maji yatokee, aseme neno.
na maji yatatokea na watu watakunywa. Musa akabadilisha alivyoambiwa, akachukua kijiji chake akagonga jiwe mara mbili, maji yalitokea, lakini yeye kaasi Mungu kwa fikara zake mwenyewe. Naye Mungu kamwambia, wewe kwa matendo haya unayotenda hutaingia nchi ya Canaan. Choices have consequences. Samson twamkumbuka vizuri, ameteuliwa na Mungu na akaambiwa asinyolewe, nywele yake isikatwe, lakini amekutana na Delila. Delila amembembeleza mpaka Samson amekubali kutoa siri yake. Choices have. Kulitokea nini? Delila akawaita maadui wa Samson, njooni, njooni sasa, nimemnyoa. Samson akajaribu misuli yake, akasikia hana nguvu. Baada ya kunyolewa, Samson akawa hawezi kujikinga kutokana na Wafilisti maadui zake. Wakamng'oa macho, wakamfunga mnyororo, wakamfungia kinu cha kusagia na kumfanyiza kazi zingine za kinyama. Choices have consequences. Watu ambao walibadilisha msimamo wao badala ya kuwa na imani ile ile. Kuna wimbo chorus tunasema inayosema imani ile sitaibadilisha, lakini hawa wakabadilisha na wakapata hayo ambayo tunayajua. Au watu wa Israeli ambao walikombolewa na Mungu kutoka minyororo ya wa Misri, ambako walifanyizwa kazi wakiwa watumwa, kazi ambazo zilikuwa ngumu sana, wakawajengea miji, wakafanya mengi ambayo walifanya kwa miili na damu yao. Na Mungu akasema, watu wangu wapewe ruhusa waondoke, kwa sababu nitawapeleka nchi yenye asali na maziwa. Lakini katika kupita kwao katika mataifa mbalimbali, wakiwa katika safari yao, wakakutana na makabila mengine ambayo yalikuwa yanaabudu miungu iliyochongwa, iliyokaa hivi, iliyokaa vile. Nao wakasema, hata sisi twatamani miungu hii. Kumbuka Yoshua anavyowaambia, amueni siku ya leo ni nani mtamtumikia. Kama ni miungu ambayo iliabudiwa na baba zenu huko ng'ambo ya mto Euphrates, au mtamwabudu Mungu aliyewatoa utumwani Misri. Lakini kwangu mimi mwenyewe na familia yangu tutamwabudu huyo Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Unaona, huyo mtu Bwana anasema, ona mwarega no nguthie, hata mkikataa wengine, mimi nitaenenda. In other words, anasema mimi sitapelekwa na mawimbi na upepo, nitasimama wima na kutetea imani yangu. Ndivyo alivyosema. Waisraeli, kama unavyojua, nao choices have consequences. Wote waliomwasi Mungu hawakuingia Canaan kwa sababu choices have consequences. Na mara nyingi Mungu aliwaachia maadui zao wakapigwa, wakati mmoja wakanyang'anywa the Ark of the Covenant, sanduku ambalo mle ndani liliwekwa zile tablets ambazo ziliandikwa zile amri za Mungu. Na wakati mwingine wakatekwa, wakapelekwa ng'ambo, wakapelekwa mbali kuwa watumwa. Choices have consequences. Hamkumbukume ni Saulu. Saulu aliambiwa, nenda ukapigane na maadui wa watu wa Israeli na nitakupatia ushindi, na ukiwashinda uwamalize wote. Lakini Saulo akabadilisha usemi wa Mungu, Au hakuwaua baadhi ya wanyama. Akasema hawa nitapeleka kwa ajili ya nyumbani kwa ajili ya kafara, na sivyo Mungu alivyomwambia, maliza wote. Hata mfalme wa watu hao akasema huyu kijana anaonekana apendeza kwa uso, handsome, sitamuua huyu. Kumbuka vile ambavyo Saulo aliulizwa na mtu wa Mungu, ni nini hiyo nasikia sauti zake? Ni wanyama niliyoleta kwa ajili ya kafara. Sivyo Mungu alivyosema, kwa sababu Mungu yuwapenda utiifu kuliko nini? Kafara. God loves obedience above sacrifice. Saulo akabadilisha vile vilivyokuwa ameambiwa, akafanya tofauti. Au Daudi, mtu wa Mungu, yuko pale juu ya nyumba anatizama mji, kaona Bathsheba, nendeni muliletee yule mama. Na kwanza aliyeuliza, na yule ni nani? Akaambiwa ni mke wa nani? Wa Uria. Akasema nini? Nileteeni. Na baadaye akasema huyo Uria mpelekeni kule ambako vita vimechacha ili auawe, niweze kubaki na huyu Bathsheba. Choices have consequences. Wakapata mtoto, mtoto alisurvive. Alisurvive. Na ikamletea huzuni nyingi sana Daudi kwa sababu ya kubadilisha mapenzi ya Mungu. Au Judas, kumbuka Judas ambaye alipewa heshima kuwa mwekaji hazina wa wale wanafunzi wa Yesu, wa kikundi hicho, wa fellowship hiyo, lakini mwishowe akatamani pesa kidogo, 30 pieces za shaba au silver, akamuuza Yesu. Je, Judas alifurahia hiyo pesa? Je, alitumia hiyo pesa? Mwisho wake akajiangamiza mwenyewe, kwa sababu choices have consequences. Hakuwa mwaminifu kwa Mungu, kwa Yesu. Au mkumbukeni Petero ambaye wakati mmoja alisema, hata wote wakikukana mimi nitakuwa pamoja nawe. Akamfuata Yesu katika kila mahali ambako alipelekwa kwa ajili ya kesi, na anatokea hata msichana mdogo, na wewe unaonekana kama mlikuwa na yule mtu Yesu. We, hapana, sio mimi, we. Mara ngapi alifanya hivyo? Mara ngapi? Mara tatu. Na baadaye akalia sana kwa sababu ya kukumbuka alikuwa ameapa hata mkana Yesu, hata muondokea, atasimama naye mpaka mwisho, hata kama ni kifo. Choices have consequences. Petero, kumbuka huyu Peter tena. Petero, wakati huo kulikuwa na mafundisho aina mbili kuhusu kuwa Mkristo. Wayahudi ndio Wakristo. Wengine wanasema mtu akitaka kuwa Mkristo lazima awe Myahudi kwanza. Culture ya Kiyahudi lazima aizingatie. Kama ni tohara lazima atahiriwe, hata kama ana miaka 80 au 90. Lakini wengine wakasema kwenda kwa Kristo ni direct, ni moja kwa moja, hakuna kupitia kwa tamaduni, utamaduni wa Kiyahudi. Na Petro akaonyeshwa na Mungu au akapewa ufunuo huo, lakini akawa anaogopa wale ambao walikuwa wanasema lazima watu wafuate tamaduni za Kiyahudi walikuwa wengi. Petero ni mmojawapo wa wachache ambao wamepata ufunuo kwamba sio lazima. Akawa anaogopa walio wengi. Kwa Kiswahili tunasema nini? Wengi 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 wape, kwa sababu watu wakiwa wengi unaona kama ni threat kwako, ni tisho kwako. Watu wakipewa hesabu hapa, hesabu moja ngumu, unaweza kukuta kwamba wote wote isipokuwa mmoja, mmoja ndiye atapata au anajua jawabu la kweli, jibu la kweli ndiye nalo, wengine wote hawajui. Lakini wakisisitiza, anasema hata mimi nimekubali vile mnavyosema. Compromise. Mara ngapi tumeona watu ni wengi na tukaona kwamba hatuwezi kusimama, tukasahau kwamba sisi hatusimami peke yetu. Hata kama watu hatuoni, tunasimama na nani? Tunasimama na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwa katika matatu hapa Nairobi, natoka Eastlands tunaelekea mjini katika matatu, na tulipofika pale Machakos bus stop, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanahubiri Injili, na mtu ambaye alikuwa ameshika kipaza sauti alikuwa mwanaume. Na mtu mmoja katika matatu akasema, ukiona watu wanaodai ni waongofu wameokoka, na hasa mwanamume, ujue kichwa kimeharibika, wenda wazimu hao. Na mimi ni mwongofu. Mimi nikakaa pale na wengi wakaunga mkono, hao ni watu bure sana, tunawajua, tumewaona, waongo sana hao. So mimi nikakaa pale natokwa na jasho, sijui nifanye nini. Anyway, nifikishe hapo hiyo story. Je, wewe umepata kuwa na woga kama huo? Unakuwa na woga, nikisema watu watanirukia. Umekwenda mahali umeajiriwa, bosi hataki kusikia wokovu, na we ni mwongofu. Ukimtolea ushuhuda hutapata promotion, unaweza kufutwa kazi. Unakwenda mahali ambako mnafanya kazi na wenzako, na mimi nimekuwa katika hali kama hiyo, wanafanya forgery. Kama ni claims, wanaandika maybe mara mbili, wana claim mara mbili ya vile ambavyo wametumia. Kama wamekwenda safari ya siku 2, wanaandika siku 4, wanapata fidia kubwa. Na wewe unajua sio kweli, utafanya nini? Mahali pamoja waliniambia, wewe fanya hivi, wewe weka sahihi yako hapa chini, huko kwingine tutajaza. Si unajua wanachosema? Wanataka kujaza kama wanavyojaza zao. Sasa sijui kama hizo hela zingelipwa, kama wangeniletea au wangezitumia wenyewe. Most likely wangezitumia wenyewe, kwa sababu singekubali. Ndiyo sababu nimekataa kujaza kama wanavyojaza. Mara ngapi? Choices have consequences. Zinatuondoa katika wema na neema ya Mungu wakati tunapo ondoa au tunapotoka katika msimamo wetu wa imani. Kumbuka mtu aliyeitwa Ananias na mke wake Safira. Wakristo wa nyakati hizo wamekubaliana, tutauza mali zetu na kuleta mali yote pamoja tuitumie kwa ajili ya kuendeleza Injili. Lakini Anania na Safira wakasema hii ni nyingi mno. Ni kama vile tunavyosikia watu wamekanyakanya wamepata milioni. Si umesikia? Hata nisikia hapa karibu kuna mtu ambaye alipata. Mnamjua? Sijui, lakini sikia hapa. Yeah. Kanisani letu hapa karibu. Na hata nimesikia wameongeza ni milioni 2. Ninyi mnaokanyakanya. Ukipata hizo utafanya nini nazo? Ukipata milioni 1, sehemu ya 10 ni ngapi? 100,000. Ukipata hizo milioni 2 ambazo wameongeza zitakuwa ni hizi ni nyingi sana. Hakuna mtu ambaye anatoa kanisa nyingi kama hizi. Nitatoa 10,000, 10,000. Kanisani hazitolewi nyingi. Hapana.
Ni kwamba tunampa Mungu, ni kama Mungu ni mgonjwa, amekuja hospitali yetu, tunamwambia Mungu, hizi ni tembe 10. Kila siku tembe ngapi? Tembe moja. Usimeze mbili Mungu. Ni kama vile tunavyofanya. Ni kama kwamba tumpatia Mungu dawa. Mali ambayo ametupatia nyingi, tunamgawia kidogo. Mungu anahitaji kadogo, kidogo sana. Na huku tunajua ni kwamba tuwapaswa kutoa sehemu moja ya ngapi? Ya 10. Sehemu ya 10 ya mali tuliyopewa na Mungu. Alafu tunaanza kudiridali na kuulizana maswali. Is it from gross or is it from net? Si ndio tuwauliza? Na huku twajua wakati Abrahamu alipokwenda kumuokoa Lot na wale ambao walikuwa wametekwa pamoja na mifugo yao, alipofaulu alikuja kwa chief priest akampatia sehemu moja ya 10 ya ile mifugo. Lakini sisi tunauliza nini? Gross au net? Na kama net hakutakuwa na chochote kwa sababu ya mkopo, kwa sababu ya nini, tumelipa nyumba, sasa net. Mungu angalia, zimeisha. Kwa hivyo sasa tuonane wakati mwingine zikipatikana. Compromise, compromise. Kubadilisha msimamo kama hao Anania na Safira walivyobadilisha. Matokeo yalikuwa nini kwa Safira na Anania? Ilikuwa ni kifo. Yes, because choices have consequences. Lakini nimalize kwa kutaja watu ambao hawakubadilisha msimamo wao. Kwanza, Yusufu katika nyumba ya Potifa alikuwa na nafasi ya kutenda lile alilokuwa aambiwa, lakini akasema, kamwambia mama mkubwa wangu au mume wako ameniruhusu mambo mengi yote katika nyumba hii isipokuwa wewe mke wake, na ninaweza kutenda jambo ovu kama hili mbele zake Mungu? Akasema no is no. Wengine tunasema nini? Chiako lile. Halafu tunasema utabarikiwa, kuku za wenyewe watakuja kutagia kwako. Kwa hivyo kazi unayohitaji kufanya ni kununua frying pan. Yeye analisha kuku jirani, wewe kazi yako ni kula mayai. Chako lile wacho. Sio Ukristo huo. Kubadilisha imani yetu ambayo inatutaka kuwa watu wa kweli na haki. Yoshua hapa tumesoma, ameambia chagueni leo kama mtamtumikia Mungu aliye hai au miungu hiyo, lakini kwangu tamtumikia Mungu mwenyewe aliye hai. Yoshua hakubadilisha ati kwa sababu hao ni wengi, wengi ni wengi, aenende njia yao. Nitataja hao wawili, mnajua wengine katika Biblia. Kwa kumaliza, ni mambo kama yapi ambako tunafanyiwa, tunajaribiwa ili tubadilishe imani yetu? Hongo. Nchi ya Kenya ukiangalia katika index ya dunia inakuwa mojawapo ya nchi ambazo zinaweza kupata nishani. Tunaweza kwa sababu ya hongo. One of the most corrupt countries in the world. Ni kweli au sio kweli? Ukienenda barabarani, na nimekwenda barabarani mara kadhaa, na nikawa nabebwa na driver, na tukimuona ofisa anatusimamisha, huyo anaingiza mkono, anatoa kitu. Hajaambiwa atoe kitu. Mimi namuuliza, mbona unatoa? Ah, si lazima wapewe. Yaani sisi tunaelekeza kidole kwa hao wanaopokea, hatuelekezi kidole kwa na wanaotoa. Ikikosekana watu wa kutoa, wale watapata kitu ya kupokea. Watapata kitu cha kupokea. Kwa hivyo sisi tunakuwa kiini cha Corruption, hongo. Mara ngapi, nani ambaye anaweza kusema katika maisha yangu haki ya Mungu sijatoa hongo? Na usitie mkono juu, usinyanyue mkono, lakini katika moyo wako, je, umepata kutoa? Na kama ungesisitizwa ungetoa? Tunabadilisha msimamo wetu. Na hongo na corruption haziwezi kuisha isipokuwa sisi ambao ni Wakristo tuseme no and no and no. No ni no. Bwana asifiwe. Lakini ikiwa umesukumwa sana, unaambiwa, najua utakwenda kotini kesho na faini ni 5,000. Una nini? 1,000, 500, 200, lete 100 uokoe 4,900. Lakini unasema no, no, no. Unapelekwa kotini, unachotwa 5,000. Unasema haleluya, kwa sababu sikutoa hongo. Asante Mungu kwa kuniwezesha kusimama imara katika imani yangu, ingawaje nimeshotwa elfu hizo. Wangapi tunaweza kusema hatujatoa, hatuwezi kutoa hongo au uongo? Kusema uongo, uongo waonekana kama sio dhambi kubwa, sio kama mauaji, kuzini, sio kama unyang'anyi, si ni maneno tu na hakuna kitendo. Mtu ameshika simu yake ya rununu, halo, yes, sasa ndio tumefika Thika. Wakati huo wanakuja Nairobi, wakati huo wako Maragwa. Halafu gari inaharibikia hapo, panaitwaje pale Kakuzi. Sasa umefika wapi? Nitakwambia. Mara ngapi tunapigiwa simu nasema, unaulizwa uko wapi sasa? Ninakuja sana, niko karibu, na unazima simu, unakataa kusema. Have you ever refused to say where exactly you are? Kwa nini? Unataka afikirie uko hapa next door. Alafu baadaye ukija, hebu jamu ile tumepata na jamu ilikuwepo kweli ya dakika moja. Mlisimamishwa na polisi dakika 2, umechelewa 30 minutes. How do you reason out dakika 28? Lies, uongo. Nani ambaye hajadanganya mwaka huu? Mikono chini. Mwaka uliopita, tangu uwe Mkristo hujadanganya? Ati ni uongo wa kujiokoa. Ai, uongo ni uongo. Usiseme uongo. Amri inasema. Au kuendeleza na kuamini katika mambo yanayopingana na imani yetu, kama haya ambayo tumetaja. Wakati mtu amekunyima pengine upanga, nawe unasema jekana jeka, akija kuomba jembe, jekana jeka, unamnyima. Yes, na unajisikia kama ni sawa. Mtu anakukopa pesa, anakwambia tafadhali nisaidie na 100. Unamwambia hata dhururu sina. Na wakati hela ziko hapa. Mmoja tulikuwa mahali pamoja ambako tulikuwa tuna njaa tukiwa vijana kadhaa, tulikuwa vijana, hatuna nyumba, hatuna watu. Nikisema hatuna watu, si mnaelewa? So twajipikia. So tukaulizana, nani ana pesa tununue kalanchi, kanyama na mboga na kaunga. Kila mtu anasema sina, sina. Basi wengine wakasema nina shilingi 5, nina shilingi 10. Tukachangisha tukanunua kitu ambacho tulikula, lakini hatukushiba sababu zilikuwa chache sana hela zilizopatikana. Halafu baadaye tukamuona jamaa mmoja anaingia mvunguni mwa kitanda, anachukua mablanketi, anainua mattress. Tukamuuliza ni nini? Ah, sio kitu. Baadaye mtu mmoja akasema kuna mtu amepoteza Shilingi 100. Akasema ni yangu, lete. Kaambiwa hapana, wewe ulisema huna pesa. Si ulikuwa umesema huna pesa? Hii sio yako. Hapana, ni yangu. Haki ni ya. Akaanza kuapa. How many times tunafanya mambo kama hayo? Au mtu amekufa, ni wakati wa tribute. Nasema mambo ambayo hayaambatani na Ukristo, misemo isiyoambatana, mafundisho yasiyoambatana na Ukristo. Lakini kwa sababu ndivyo wanavyofanya wengine wote, na sisi twaingia hapo tunafanya. Amekufa mtu, jeneza ndizo hili, tuo kanisani. Sasa ni tribute. Kama wetu tulikupenda sana, na wewe ulikuwa mtu wa maana sana, na tutaonana kwa wakati Mungu atakaposema tuje, lakini nenda salama. Huyu ni mtu au ni mwili? Mtu au mwili hapa? Waje tadige katia mwaina rwebo. Mwingine alivuja rekodi juzi, tukaenda mazishi, alikuwa ndiye ambaye anatoa vote of thanks. Akasema kabla sijatoa vote of thanks, naomba nimwambie, ilikuwa ni brother yake, nimwambie kaka yangu, ukienda umwambie my grandfather tunamsalimia, na pia na hata sisi tunakuja, isipokuwa hatujui wakati ni gani. Na usisahau, unasikia mafundisho yasiyo ya Kikristo. Kama mtu kaondoka, ameondoka. Full stop. Tribute inapaswa kuwa namna gani? Kamau alikuwa mtu mwaminifu, alikuwa mtu mkarimu, alinisaidia kwa njia hii na njia nyingine. Sio vile tulivyosumbuana na Mungu tukivutana tug of war. Tulikupenda lakini Mungu kakupenda. Totio kwenda mondo Jesu mutige mukirie totio kwenda mondo Jesu wito. Lakini sasa hapa tunaelezea vile ambavyo kulikuwa na tug of war. Mungu katushinda. Kuna siku ambayo tutaweza kumshinda Mungu basi, na mtu akose kufa, hata kufa tunampenda sana. And yet these are things tunavyoandika kwenye matangazo. Bwana asifiwe. Mimi nikifariki msiandike hayo. Bwana asifiwe. Hiyo ndio wilo yangu. Bwana asifiwe. Mseme ukweli. Haleluya. Yes. Lakini mara nyingi compromise, kwa sababu wengine wote wafanya hivyo na ndivyo inavyoandikwa na ndivyo inavyosemwa, nasi pia twaingia hapo. Mama mmoja alikuwa rafiki yetu wa East Africa Revival. Tulikwenda nyumbani kwake akiwa na miaka 90 na kitu, karibu 90. No, 80 na kitu, karibu 90. Na nilipoangalia kwenye ukuta palikuwa na maandiko ambayo alikuwa ameweka katika frame. Alikuwa anasema hivi: mimi fulani fulani ni wa Yesu, nikifa nizikwe Lang'ata. Na akasahihi hapo na date akaandika. Na nikaambiwa alikuwa amepeleka the same kwa lawyer wake. Kwa nini? Kwa sababu aliogopa watu wake wa jamii yake na community yake na kabila lake, akifa watatendea mwili wake haya na yale na yale na yale. Si makabila mengine yanafanya hivi na vile na vile, si ni kweli? Hataki hata mwili wake. Akiwa hapa mwili wake hautafanyiwa hili na lile, akifa mwili wake hautatendewa hili na lile. Bwana asifiwe. In life and in death she wanted to be faithful to God. Alikuwa mwaminifu kwa Mungu.
Tusimame. Nataka tuangalie maneno yaliyo katika Wafilipi. Wafilipi, fungueni Wafilipi. Wafilipi 4 mstari wa 8. Philippians chapter 4 verse 8. Verse Philippians 4:8. Tutasoma, tusome sote, kama ingekuwa imeandikwa pale tungesoma kwa pamoja. Philippians 4:8. Philippians 4:8. Yes. Tuangalie sasa kwenye screen. Tusome pamoja. 1 2 go. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Whatever things are true, whatever things are just, whatever things are right, whatever things are of good report, and so on. Think about this. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kujua kama mambo ya tunayotenda au tunayonuia kutenda au tunayojaribiwa kutenda kama ni sawa au sio sawa. Sisi tutatenda mambo kama hayo ambayo tumeyasema. Let's tusome kwa Kiingereza pia. Finally, brothers, whatever is true, whatever is honorable, whatever is just, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is commendable, if there is any excellence, there is anything. Yes, think about these things. Tuombe. Mungu Mwenyezi, leo tumezungumza kuhusu compromise, mtu kutoweka msimamo Mungu wetu, mtu ambaye ni muumini Mkristo, lakini anaposukumwa kidogo anabadilisha msimamo wake. Tuomba Mungu wetu tusaidie. Wale ambao walitutangulia walisimama kidete na wengine wakapoteza maisha yao, na hiyo ndiyo sababu tuna imani hii. Tusaidie Mungu wetu, tutasimama vivyo hivyo, no compromise. Tutaweza kuongozwa na kuzidi kubadilishwa kama Paulo anavyosema katika somo lile ambalo tumesoma Warumi 12 na mstari wa 2 kwamba msitekwe, msibebwe, msipelekwe na mambo ya dunia, lakini katika mioyo yenu muzidi kurekebishwa, muzidi kujengwa katika imani hii, imani iliyo ya kweli. Ndivyo tunavyoomba iwe hivyo kwetu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen.